Hii inawahusu wanaume mnaopenda hela za shortcut, pia na wanawake mnaopenda hela za shortcut. Sikilizeni mjifunze. Bwana, kuna mkaka anaitwa Mohamed. Huyo mkaka Mohamed amezaliwa katika familia ya maadili, yani ile swala tano asubuhi, Allahu Akbar nini, yani nadhani mnaelewa. Basi huyo mkaka bwana alikuwa anafanya kazi mashambani mashambani huko. Katika kujitafuta tafuta kila siku akawa hela hapati, yani kila akipata hela haelewi, sijui unanielewa. Akaona mimi maisha magumu haya mpaka lini? Wazazi wangu wananitegemea na mimi ndo kijana mkubwa. Nifanyaje mimi? Sijui umenielewa. Kaka yule akawa anahangaika kwa wataalamu, mtaalamu nipandishe nyota nikiwa nafanya biashara zangu zingai. Basi wataalamu wengine kama mnavyowajua, wengine wanakula hela zake, wengine hivi na hivi, basi hivyo hivyo. Yule kaka katapeliwa, katapeliwa, mwisho wa siku fanyaje? Kachoka. Sasa alisikia taarifa bwana, kuna mganga fulani yuko ana sehemu gani?
Mpakani Zambia huko.
Mpakani Zambia. Umenielewa? Akaambiwa mganga kiboko. Sio unanielewa basi. Kwa hiyo yule mkaka akasema subiri nimfuate huyo mganga, ana masharti makali. Basi huyo mkaka unaambiwa kaenda paka kule kwa mganga. Mganga, mimi nataka utajiri. Utajiri tu wewe, usijali babu huyo, usijali mjukuu wangu. Hapa utajiri umeupata tena, huna hata masharti magumu. Sawa babu, mimi nifanyaje? Babu akamwambia sikiliza. Ili upate utajiri unatakiwa ulale na mwanamke. Na mwanamke na marehemu, ulale na marehemu. Marehemu. Basi sawa, haina shida. Basi sawa, akakubaliana kesho njoo saa 8 usiku. Basi sawa, yule mganga mkaka yule akaondoka. Kati anaondoka amefika kule njiani anasikia watu wana jamani mtaalamu kiboko. Yaani ana hata masharti makubwa. Kaka anajiuliza anasema kweli huyu jamani. Akamwambia sio kule. Sasa wale wengine wanasimulia, nani huwezi amini mimi nilienda kwa mganga, mganga ananiambia nile nyama ya maiti. Mkaka akasimama, nyama ya maiti? Ambia toka bana naye kuhusu hapa. Kudandia dandia story tu za watu. Basi yule mkaka akawa anaondoka mwenyewe. Kumbe kuna watu wanakula nyama za maiti. Hilo mimi nisingeliweza, bora kulala na nini? Kulala na maiti. Kaka watu kaondoka. Kaondoka kafika huko anajifikiria bana. Kulala na maiti sio mbaya. Nipate miela mimi, nataka niwaheshimishe ndugu zangu, familia yangu. Sio umeelewa haya. Ilivyofika saa 7 usiku kaka kalala. Akastuka saa 7 usiku. Natakiwa niende kwa mganga akachukue miela yangu. Basi kaka akatoka pale ngwinja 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 mpaka kwa mganga. Fika kwa mganga anakuta watu hivi, hadi viongozi. Nyie, hadi viongozi. Jamani huyu naye yuko huku. Yeye anashtuka. Hivyo kwa mfano ndo unamuona nani yule unaomheshimu sana yule nani kiongozi. Basi lazima ufanye ustuke basi wewe amini. Yule mkaka akafika ile saa 7 saa 8 akasikia jina lake. Mohamed Mgudhili, njoo. Mohamed akatoka pale na komwe lake. Mwenye anambia sasa sikiliza, ingia chumba hicho. Mohamed akaikiwa na maiti pembeni. Akaambiwa sasa sawa, maiti ndio hiyo hapo. Basi yule Mohamed akaanza kalala na maiti na kuambia mpaka imefika saa 9, anaitazama tu analala mwenyewe, anaitazama huku anaogopa yeye mwenyewe, jamani sije kanikaba. Kumbe Mohamed hakuelewa, sijui umeelewa. Imefika saa 9 babu kaja kuja kuangalia. Anakuja pale anamkuta Mohamed kalala. Kaamshwa, wewe unalalaje hivyo? Kwanza umelala na nguo. Wewe ukilalaga na demu wako ndo unalala. Kwani mimi nilikuwa sijaelewa mganga alikuwa anamaanisha nini? Wewe sijanielewa maanisha nini? Nataka ulale naye huyo, ulale kama unavyolala na mpenzi wako. Yaani mfanyane. Mohamed akastuka. Aliposikia vile akasema, mimi mbona kama ndo utajiri huo basi. Yaani nalala na maiti, nailala kabisa. Mimi siwezi mganga, naomba niondoke. Akamwambia usinichezee. Yaani usichezee kazi yangu. Naomba fanya nilichokwambia. Kwa sababu ushaingia hapa kutoka sio rahisi. Mama we, kaka elewi, akawa anabishabisha. We alishangaa bonge la kamgumi. Kaka akadondoka kule karudi. Akamwambia we, nimeshakwambia lala nayo hiyo. Kaka akabishabisha akatolewa ile maiti. Kaka akasema asante babu, asante babu. Anajua ile maiti imetolewa, aletewi maiti, anaondoka kwao. Dakika 2 inakuja maiti imebomoka, yani kama imepata ajali mama ya kike hiyo. Ukiangalia unasema huyu mwanaume kanyolewa, yani sijui ukoje ukoje. Kwambia anaambiwa sasa mimi nimehadisiwa jamani, sikilizeni msije mkasema ulikuwepo dada mama walisia. Basi akawekewa pale ile maiti, sijui umenielewa. Wekewa ile maiti akaambiwa sasa unatakiwa ufanyaje? Ulale nayo. Kaka anabisha, mimi sitaki tena utajiri. Mimi sijui nini nini. We usinipigie kelele. Yaani hapo uko kwenye maya yangu. Basi baba akachukua kuna viunga unga fulani alivyoweka kwenye kona, akamwagia Mohamed, akamwagia Mohamed, akamwagia na yule mama sehemu zake za huku. He! Mohamed akapata nyenyegi. Mama we. Mohamed anamloma, si nadhani aliangalia damu. Bana we. Bana si mambo ndo akaanza akanachanganya mara.